Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tutaangalia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwanza na habari hapa kwa ufupi. Tutasoma habari hii kisha tutaangalia namna gani au ni vitu gani ambavyo vinaweza kutokea katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa kwanza kusoma habari kwa tutasema kwamba familia ya mzee Bwana na bibi Mahone ina watoto wawili. Mtoto wa kiume anaitwa Mahenge na wa kike anaitwa Sayani. Siku moja Bwana Mahone alisafiri kwenda mjini na kurudi usiku. Mama na watoto walikuwa tayari wamekula chakula. Bwana Mahone aliwaambia watoto, mwanangu, nimewaletea nyama nzuri iliyokaangwa kwa mafuta, njooni mle. Sayani alisema, baba, mimi nitakula kesho maana nimeshiba. Mahenge akasema, baba, ingawa nimeshiba, mimi nitakula nyama yangu sasa hivi. Bwana Mahone alimpatia Mahenge nyama. Mahenge alikuwa ameshiba, lakini alikula kwa sababu alikuwa amependa sana nyama. Baadaye wote walienda kulala. Usiku wa manane Mahenge alihisi tumbo linamuuma sana, akaanza kulia. Pia alikuwa akipiga mbwehu na kusikia kama kuungua kifua. Asubuhi Mahenge hakuweza kwenda shule kwani bado alikuwa akihisi maumivu ya tumbo. Tunaona kwamba Mahenge baada ya kuwa amekula alishiba, lakini baadaye akalazimisha tena kuweza kula nyama ambazo baba yake alikuja nazo kutoka mjini, kitu ambacho kiweza kumsababishia maumivu ya tumbo na pia kusikia kuungua kifua. Tunaona kwamba tatizo ambalo Mahenge alikuwa nalo ni kwamba aliweza kuvembewa kwa kuweza kushiba sana na kuweza kushiba na kuweza kula vyakula vingine hata kama baada ya kuwa alikuwa ameshiba. Tangalia kasoro katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Baada ya kuangalia habari yetu kwa ufupi, tena moja kwa moja kuangalia kasoro katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ni kasoro zipi ambazo kutokea katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula? Tuangalia katika darasa la tatu za kujifunza namna ambavyo mmeng'enyo wa chakula unavyotokea katika mwili au mfumo wa mmeng'enyo wa mwili wa binadamu. Lakini katika darasa letu la nne tutaangalia kasoro katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ni kasoro zipi za kujitokeza katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula? Sema kwamba mmeng'enyo wa chakula huanzia mdomoni kuelekea tumboni na kuishia kwenye utumbo mwembamba. Chakula ambacho hakijameng'enywa huishia kwenye utumbo mpana. Kama tulivyojifunza katika darasa la tatu, kwamba mmeng'enyo wa chakula moja kwa moja huanzia mdomoni, ambapo chakula huanza kumeng'enywa mdomoni baada ya kuwa imechanganyikana na mate na kuweza kutafunwa kwa kutumia meno na kupita moja kwa moja kwenye koo na kuelekea katika tumbo. Baada ya kuweza kumeng'enywa tumboni, huenda katika utumbo mwembamba au utumbo mdogo, ambapo madini na maji hufyonzwa na baadaye chakula hicho huelekea katika utumbo mpana, yani mabaki ya chakula huelekea katika utumbo mpana na baadaye kwenda kutunzwa katika puru na kuondolewa kwa njia ya haja kubwa. Kasoro katika sehemu ya mmeng'enyo wa chakula huweza kutokea katika sehemu mojawapo ya mfumo huo. Na katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula tunapokuwa tunaona mmeng'enyo wa chakula unapokuwa unaanzia kuanzia mdomoni mpaka katika utumbo mpana na baadaye kutolewa kwa njia ya haja kubwa, kunaweza kuwa na kasoro mbalimbali katika mojawapo ya mifumo hiyo kama tulivyoona. Kwa kuangalia mchoro sababu ni mfano au ni mchoro unaoonyesha mfumo mmeng'enyo wa chakula, ambapo hapa kuna kinywa. Kinywa ni sababu ambapo mmeng'enyo wa chakula huanzia. Pia kuna koromeo, umio, ini, tumbo, kongosho, utumbo mwembamba, puru, njia ya haja kubwa, utumbo mpana, kifuko, nyongo. Hizo ni sehemu za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama tunavyoona katika Picha yetu hapo. Kasoro katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ni kama zifuatazo. Hizi ni kasoro ambazo tunaweza kupata katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tukienda na moja, sema kwamba ni kuvimbiwa. Kuvimbiwa, tatizo la kuvimbiwa husababishwa na kula chakula kingi kupita kiasi. Na kwamba kuvimbiwa kumbe ni tatizo ambalo husababishwa na kula chakula kingi kupita kiasi. Kama tumeona katika habari yetu, tuliona katika habari yetu tuliosoma mwanzoni, Mahenge aliweza kula chakula kingi kupita kiasi kwa kuwa alikuwa ameshiba, lakini pia akalazimisha kula chakula au nyama ambazo baba yake alitoka nazo mjini, jambo ambalo limpelekea Mahenge kuweza kuvimbiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuvimbiwa husababishwa na kula chakula kingi kupita kiasi. Ulaji huo unaweza kusababisha chakula kutomeng'enywa vizuri tumboni. Dalili za mtu aliyevimbiwa ni kuumwa tumbo, kuhisi tumbo kujaa gesi na kupiga mbwehu. Wakati mwingine gesi hiyo huwa na harufu kali na mbaya. Tunaona kwamba unapokuwa unakula chakula kingi kupita kiasi hupelekea chakula kile kushindwa kumeng'enywa vizuri na huweza kusababisha kuweza kuumwa tumbo na kuweza kupiga mbwehu na kutoa gesi ambao muda mwingine huweza kuwa na harufu mbaya. Kama tulivyosema katika habari yetu mwanzoni, tuliona kwamba Mahenge japokuwa alikuwa ameshiba, lakini alitaka pia kuweza kula chakula ambacho baba yake alitoka nacho mjini, jambo ambalo lilipelekea kuweza kushiba sana na kushinda kumeng'enya chakula vizuri tumboni na kupelekea kuweza kuumwa tumbo na kupiga mbwehu, na ambazo tunaonyesha kwa dalili mojawapo ya kuvimbiwa. Kumbe tunaona kwamba katika habari ile Mahenge aliweza kuvimbiwa kwa sababu alikula chakula kingi kupita kiasi. Vile vile tunasema kuwa njia za kuzuia kuvimbiwa ni njia zipi za kutumia ili kuweza kuzuia hali ya kuvimbiwa. Moja tunasema kwamba ili kuzuia kuvimbiwa unatakiwa kula chakula kiasi, vile vile kunywa maji ya kutosha ili kurahisisha mmeng'enyo wa chakula tumboni. Ili kuweza kuzuia kuvimbiwa, tunashauriwa kuweza kula chakula kiasi na kuweza kunywa maji mengi baada ya kula ili kuweza kurahisisha mmeng'enyo wa chakula tumboni, na pia kula matunda na mboga za majani kwa wingi. Pia tunashauriwa kuweza kula mboga za majani na matunda kwa wingi ili kuweza kusaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Matunda haya au mboga hizi zinaweza kusaidia katika kulainisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na chakula kuweza kumeng'enywa kiurahisi zaidi. Tunaona kwamba katika hawa yetu tuliyosema mwanzoni, Mahenge yeye aliweza kulazimisha kula, japokuwa kaka yake mwenyewe alikataa na kusema kuwa ameshiba. Yeye aliweza kula kwa kiasi na ambapo kilipelekea yeye kuto kuvimba, lakini Mahenge kwa kuwa hakutaka kuweza kula kwa kiasi na kuweza kuongeza chakula kingine na babake alikuja nacho, kilimpelekea kuweza kuvimbiwa. Kitu kingine tunasema kwamba ni kiungulia. Kiungulia, mtu hupata kiungulia pale ambapo asidi kutoka tumboni hupita kwenye misuli ya sifinta. Asidi hiyo hupanda juu kifuani na kusababisha maumivu katika koo. Dalili za kiungulia ni pamoja na kuhisi maumivu ya kuungua kifuani, pia kucheua sana na kuhisi uchafu mdomoni. Tunaona kwamba kitu kingine ni kiungulia. Kiungulia huweza kutokea ambapo hutokea tumboni ambapo asidi hupita au asidi hiyo hupanda juu ya kifua na kusababisha maumivu katika koo. Na dalili mojawapo ya kiungulia tunasema kwamba ni kiungulia ni moja ya kuhisi maumivu, kuungua kifuani na kucheua sana na kuhisi uchafu mdomoni. Mtu anakuwa anahisi maumivu au kuungua katika kifua na kuweza kuhisi uchafu mdomoni, hiyo ni mojawapo ya dalili za kiungulia. Tunasema kwamba kiungulia kinasababishwa na kula chakula kingi kupita kiasi. Tunaona kwamba kumbe pia kiungulia huweza kusababishwa na kuweza kula chakula kingi kupita kiasi, ni kama vile kuvimbiwa. Na kuvimbiwa pale tunaweza kuona kwamba unapokuwa ili kuweza kuvimbiwa inasababishwa na kuweza kula chakula kingi kupita kiasi. Pia sababishwa na kula vyakula vya kukaanga na vyenye mafuta mengi. Hali hii hupunguza kasi ya mmeng'enyo wa chakula na kusababisha tumbo kujaa gesi. Pia tunaona kwamba tunapokuwa tunakula vyakula vya kukaanga na vyenye mafuta mengi hupelekea Chakula kushindwa kumeng'enywa vizuri na hii huweza kupelekea tumbo kuweza kujaa gesi. Njia ya kuzuia kiungulia. Unaweza kuzuia kiungulia kwa kula chakula taratibu ili kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Pia unaweza kuzuia kwa kula chakula kidogo kidogo, lakini mara kwa mara. Nyingine ni kuepuka vyakula vinavyosababisha kiungulia. Kwamba njia mojawapo ya kuweza kuzuia kiungulia ni kula chakula taratibu ili kuweza kurahisisha mmeng'enyo wa chakula tumboni, na pia kuweza kuzuia vyakula ambavyo vinaweza kupelekea kuweza kusababisha kiungulia. Baada ya kuangalia kiungulia, tutaangalia moja kwa moja vidonda vya tumbo. Ni hali hii hutokana na kuchubuka kwa utando wa ute kwenye ukuta wa tumbo. Michubuko hiyo sababisha ukuta huu kugusana na asidi pamoja na vimeng'enya. Asidi huunguza ukuta wa tumbo na kutengeneza vidonda. Vidonda vya tumbo huleta maumivu makali sana tumboni. Mara nyingi vidonda vya tumbo vikiwa vikubwa huja damu nyingi. Tunaona kwamba vidonda vya tumbo kumbe husababishwa na michubuko inayotoka katika utando wa tumbo ambao huweza kuvujisha asidi na kuweza kuunguza utumbo ambao mara nyingi huweza kupelekea maumivu makali tumboni. Tunaona kwamba vidonda vya tumbo kwa vikubwa na kuweza kuwa vingi tumboni huweza kupelekea vidonda hivyo kuweza kuvuja damu tumboni. Dalili za vidonda vya tumbo ni pamoja na maumivu makali kama kuungua tumbo. Dalili nyingine ni kutapika damu na kupata haja kubwa iliyochanganyikana na damu. Tunaona kwamba hizo ni mojawapo ya dalili za vidonda vya tumbo. Moja tunasema kwamba ni kutapika damu, kuweza kupata haja kubwa iliyochanganyika na damu, vile vile kuweza kutapika damu na kupata haja kubwa iliyochanganyikana na damu. Njia za kuzuia vidonda vya tumbo: unaweza kuepuka vidonda vya tumbo kwa kula. Unaweza kuepuka vidonda vya tumbo kwa kula kwa wakati na kupunguza ulaji wa vyakula vyenye asidi nyingi. Ili kuweza kuepuka vidonda vya tumbo, tunashauriwa kuweza kula kwa wakati na kuepuka kukaa kwa muda mrefu bila kula, na pia kuweza kuepuka vyakula ambavyo vina asidi nyingi ambavyo vitaweza kupelekea vidonda vya tumbo kutokea katika miili yetu. Kitu baada ya kuangalia vile vile kuacha kuvuta sigara, kunywa pombe na kupunguza mawazo na wasiwasi. Njia nyingine ya kuweza kuzuia vidonda vya tumbo ni kuweza kuacha kuvuta sigara, kunywa pombe na kupunguza mawazo na wasiwasi. Hiyo pia ni mojawapo ya njia ambazo kupelekea kuweza kuzuia vidonda vya tumbo. Tabia hii ya ulaji wa chakula husaidia kupunguza kasoro katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kula mlo kamili hupunguza kasoro hizo. Tunashauriwa kula vyakula vya nafaka zilizokobolewa. Kunywa maji ya kutosha kunasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kufanya kazi kwa ufanisi. Ni vyema kunywa maji nusu saa kabla au baada ya kula. Naona kwamba tunapokuwa tunazingatia kanuni hizi za kusaidia kurahisisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na pia tunashauriwa kuweza kunywa maji nusu saa baada ya kula au nusu saa kabla ya kula, na sio kwamba tunakula huku tunakunywa maji au tunakula na baada ya kumaliza kula hapo kwa hapo unakunywa maji. Kwa hiyo tunashauriwa ili kuweza kurahisisha mmeng'enyo wa chakula kufanyika vizuri katika miili yetu, tuweze kunywa maji nusu saa kabla ya kula au nusu saa baada ya kula, na hii itakusaidia katika kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Baada ya kuangalia kasoro hizo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, tutaangalia kuna kuvimbiwa, kiungulia pamoja na vidonda vya tumbo. Tutaangalia moja kwa moja zoezi letu kwa ufupi hapa, ambayo tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Nitatuambia kwamba andika ndiyo kwa sentensi sahihi na hapana kwa sentensi isiyo sahihi. Swala kwanza tunasema kwamba mtu yeyote anaweza kupata tatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula asipofuata kanuni za ulaji wa chakula. Swali la pili linatuambia kuwa Kuvimbiwa husababishwa na kula chakula, kusababishwa na vyakula vyenye mafuta kwa wingi. Swala la tunasema kwamba mlo kamili hauwezi kuleta madhara katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na swali la nne linatuambia kwamba sababu pekee za vidonda vya tumbo ni kula vyakula vyenye asidi. Na swala tano ambalo la mwisho la kuhitimishia natuambia kwamba ulaji wa mboga za majani na matunda husababisha kasoro katika mmeng'enyo wa chakula. Je, unapokuwa unakula matunda na mboga za majani inaweza kupelekea kasoro katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula? Hilo ndio swali la mwisho la kuhitimishia kwa siku ya leo. Asante, tukutane tena katika kipindi kijacho.